Mmoja amekamatwa kuhusiana na mauaji ya shabiki wa kandanda Isaac Juma aliyeuawa jana usiku nyumbani kwake Mumias. Mshukiwa huyo kwa jina Milton Namatsi atafikishwa mahakamani hapo kesho. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Huzuni imetanda kijiji cha Ebunyenjere huko Mumias Magharibi. Jamaa na majirani wakikosa usemi kufuatia mauaji ya mwenzao Isaac Juma. Juma alikuwa shabiki mkuu wa kandanda na mikogo yake uwanjani haikukosekana walipocheza Harambee Stars na AFC Leopards. Lakini jana maisha yake yalikatizwa na watu waliomvamia nyumbani kwa panga muda mfupi baada ya kushiriki chajio na familia yake.
Nasikia kondoo inalia nje. Babanga akachukua panga na tochi ya simu akatoka nje. Bradhangu mkubwa pia akamfuata. Kumfuata mi bado naendelea tu kusoma. Tukasikia wanapiga huku nje nduru. Kutoka nje mtu tu mrefu tu ndio mwenye alitangulia tu kuja karibu tu na mimi kunizuia nisiende kuokoa babangu juu alikuwa anamkatakata.
Juma aliyekuwa na umri wa miaka 58 anasemekana kuuawa na watu hao huku mtoto wake mwenye umri wa miaka 17 akiponea baada ya kutorokea shambani. Wanaomfahamu wakidai mzozo ulikuwa unatokota kati yake na nduguze wa kambo kuhusu ardhi.
Ndio hiyo, kama ni hiyo imefanya Juma akufe, ni shamba, hakuna kitu ingine, sio siasa na sio mambo ya mpira. Hebu sana kwa mtu mzuri sana.
Mtu mmoja amekamatwa huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Butere.
Tafadhali naomba haki. Hao watu wanatusumbua kwa sababu ya shamba. Shamba tu, hata tunaweza waachia shamba yao. Tafadhali mtuokoe.
We don't want to preempt anything about the cause of the attack. But as we go on with our investigations, we are very sure that we are going to know what really caused the attack.
Mshukiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.